أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nimependa nichukue muda huu kutoa nasaha mbili tatu kwa ndugu zangu wanafunzi wenzangu, hasa nasaha hizi zikawa zenye kunufaisha kwanza nafsi yangu, kisha zikawanufaisha na nyinyi. Nasaha zangu nazilenga zaidi katika jambo la kufanya dini. Sisi tumetoka huko majumbani mwetu, tumekuja kusoma. Lengo kuu ni kufanya dini. Kwa nasaha zangu zinagonga hapo kunako jambo la kufanya dini, kwa kuwa tumeamrishwa sisi kushikamana na dini, tukaambiwa tuingie katika Uislamu wote, udkhulu fi silmi kafatan, ingieni katika asilmi bimaana alislam, katika Uislamu wote. Wakifasiri ahlul ilmi aya hii husema udkhulu fi silmi kafa ay ala ahkamihi wa shari'atihi, juu ya hukumu zake na sharia zake. Ikiwa ni hali ndiyo hiyo, sisi tunasoma, tunatoka majumbani mwetu, tumebeba vitabu, tunakuja darasani kusoma. Jambo lako la kuja kusoma, usiwe na nia nyingine yoyote na makusudio mengine yoyote isipokuwa liwe lengo lako kuu ni dini ya Allah tabaraka wa taala. Ukilifanya hilo, Allah tabaraka wa taala atakusahilishia njia hii. Kadhalika utakachokibeba katika ilmu, Allah atakitia baraka, kitakunufaisha ambacho umekibeba duniani na akhera mbele ya Allah tabaraka wa taala. Na nia ikiwa siyo hiyo, yataharibika. Kwa kila jambo lako wewe lifanye lillahi taala, kwa ajili ya dini ya Allah tabaraka wa taala. Hii dini inahitaji watu wengi wa kuinusuru. Haya nayazungumza kwa sababu ya mambo mengi ambayo hutokezea katika jamii. Nikajua kwamba kuna umuhimu mno wa dini, yani mtu kutaalamika na dini yake akaijua na akaifanyia kazi lillahi taala, sio kwa sababu matabu tu, kwa maana riwaya amehifadhi, kutaalamika kile ulichokisoma, kwa sababu kuna mtu kasoma lakini hakutaalamika. Kasoma, ukienda katika nyumba yake kuna maktaba ya kutub kathira, na mwenyewe amebeba vitu vingi vifuani mwake, lakini hakutaalamika. Na kuna mtu kachukua sehemu ndogo ya elimu lakini kataalamika. Ndio maana tunasema kwamba elimu haipimi kwa shahadat, kwamba huyu ana shahada ya thanawi, huyu ana shahada ya jamia, huyu ana shahada ya majistar, huyu ana shahada ya PhD, doktora na mfano wake. Wanasema ahlul ilmi, elimu hupimwa maarifatul haqqi bidalilihi. Huyu ndo alim anayefahamu haki kwa dalili zake. Muadham ya ahli ilmi hawakuwa na shahadat, Nani ataniambia shahada ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi ilikuwa wapi? Alikuwa na shahada nini? Sheikh Ibn Uthaymeen alikuwa na shahada nini? Kuna haja kubwa kwa juhudi yetu ya kusomesha bado iongezeke, kwamba wajinga wapo wengi zaidi na wanaofanyia kazi ujinga wao. Na nikagonga kwenye pointi kwamba watu wasome wafanye dini. Kuna haja ya mtu kusoma kufanya dini ili maisha yake yote ayajenge katika msingi wa kutafuta radhi za Allah tabaraka wa taala. Unasoma, unakufa, unasimamishwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Tunafahamu hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba yauma alqiyama, mja yoyote baada ya kufufuliwa hatainua unyayo yake isipokuwa kuna baadhi ya maswali yataulizwa, miongoni mwayo ni ilmu yake, alipataje na amefanyia kazi vipi. Kuna nasi ndugu zangu katika jambo letu la kusoma, iwe lillahi taala, isiwe kwa ajili ya jambo lingine lolote. Mengine yatakuja, mengine yatakuja. Kwa hiyo soma, fanya subra katika jambo lako la kusoma, na usome kweli kweli, usiwe janja janja, sababu kuna watu usomaji wao ni janja janja, si mnaelewa? Mtu kasoma darasa hii, darasa katoroka, darasa hii, darasa hii katoroka, huko si kusoma, huko si kusoma. Elimu ina dhawabiti zake. Kwa hiyo unapokuwa unaisoma elimu, isome kwa misingi yake, isome kwa njia zake, isome kwa hakika wake, kisha ukishaichukua elimu ifanyie kazi lillahi ta'ala, na wala sio kwa lengo jingine. Hayo yanakuja mengine, lakini nilisema kwamba ni kiwasho. Kwa nafikiri tufungue kitabu tusome ambacho hasatan tunakitoa kinacholeta hapa, lakini hayo yazingatieni sana. Wajinga ni wengi nje. Leo kusema mara moja, kuna wajinga huko nje. Sasa ujinga si tusi, eh? Sababu msinifahamike vibaya pia. Kusema mtu mjinga sio tusi. Maana mtu asiyejua kitu fulani ndio anaitwa mjinga. Sawa? Kwa maana hajui kitu fulani. Kwa hiyo wajinga huko nje ni wengi. Na ima moja wanapenda au hawapendi namna sisi tulivyo. Sisi tuna haia zetu na tuna shakili zetu. Sawa? Kuanzia katika albasi ya mavazi yetu, katika mazungumzaji yetu, miamala yetu. Pamoja na ujinga wao, mmoja wanapenda hawapendi, lakini wanatuhitajia. Hata kama wao wenyewe hawajui kama wanatuhitajia. Wanatuhitajia. Hawaoneshi kama wanatuhitajia, lakini wanatuhitajia. Kwa mfano tu, hata wewe vipi mjinga, anapokufa mtu maiti kwao hafanyi ubabe wa kushughulikia mwili, ama atakutafuta wewe. Hajitii ujasiri wa kuosha maiti, lazima atakutafuta wewe, sababu anakuwa darasani unakwenda na kurudi. Lakini hakupenda ulipokuwa darasani na kurudi, hajapenda. Wala msimamo wako haupendi, lakini hajitii ujasiri wa kuosha maiti, atakutafuta wewe. Panapotokezea ukinzani wa talaka, lazima atakutafuta wewe. Hivi leo mimi hivi navaa kanzu nyeupe, napigwa simu kusoma talaka hivi leo. Anambia atoka darasani sasa hivi, maana muhimu talaka. Na pengine anakuuliza si katika mtu ambaye anakutia nguvu, anachukia jambo lako. Kwa hiyo sisi tusome kwa sababu wanatuhitajia, tukawasaidia leo kwao. Asa Allah kajalia khairi, sababu ya hidayah ikawa ni hiyo. Sasa tunawajua ndugu ambao wa darasani wana kapita njia tu, kaka darasani kapita njia tu, wallahi alazim, kapita njia tu, kila kaa kasikiliza, laka maeneo yale. Siku ya pili sababu darasani kuja. Hivi sasa ninavyokuambia hayupo hata hapa Tanzania, yani hapa Zanzibar, yupo bara. Umar ibn Khattab anasoma hapo mtu elimu. Sawa, kutusomeni tuchukue elimu sawa sawa, tahammulan wa adaa, tahammulan tuibebe vizuri, wa adaa pia tuifikishe Vizuri, wallahu a'lam. Tusome katika tafsiri